Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps na leo tunaendelea na recap ya episode ya pili ya Goblin. Basi kama wewe ni mgeni hakikisha unatazama episode ya kwanza na pia una subscribe ili uwe wa kwanza kupata recap zote kutoka kwetu. Na kwa wale wadau wetu wa nguvu, basi dondosha like yako hapo chini ili video hii hapa iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Tunaendelea tulipoishia, Euntak na Mr. Kim wakiwa ndani ya Canada. Binti anamwambia mtaalam, salange, yani nakupenda. Yani hapa kampenda mazima, chezi ya kupelekwa Canada wewe. Anasema baby twende honeymoon na honeymoon yetu sisi ni kuzurula. Anamtembeza Goblin ni aje. Kila sehemu anataka kupiga picha, kila duka anataka kuingia. Anamletea mtaalamu mambo ya kuchikuchi otae. Anaingia duka moja hivi anauza miti ya Christmas na anampa Mr. Kim simu aweze kumpiga picha. Lakini mtaalamu ameshachoka, anaamua kusepa. Wakiwa wanatembea, Euntak anasema, hivi unajua kama ukidaka tawi linaloanguka basi lazima ufall in love na mtu ambaye uko naye karibu. Lakini anapojaribu kudaka tawi, Mr. Kim anamuwahi na kulidaka. Sasa binti anamwambia, kwa nini umedaka tawi, litupe chini? Mr. Kim anamuuliza, kwa nini nilitupe wakati na wewe ulikuwa unataka kulidaka? Binti anadai kama wewe sio Goblin hatuwezi kupendana. Mimi nilikuwa nataka kulidaka ili nimpelekee Msamboi pale nyuma. Mr. Kim anapogeuka kumwangalia wewe Msamboi, binti anampokonya ile ua na kusogea kwa yule jamaa. Anasogea lakini ghafla anarudi mbio mbio, anamwambia Mr. Kim yule sio mtu, ni mzimu wa Canada. Leo Goblin kakutana na kituko, binti haeleweki yani. Basi baadaye anapoingia hoteli, binti anasema yule mzimu kaniongelesha Kiingereza mpaka najisikia kuumwaumwa hivi. Sasa anapoangalia mazingira ndo anashtuka, anamwambia Mr. Kim, mbona umenileta hotelini? Najua tupo Canada lakini umesahau kama mimi ni mwanafunzi. Unataka kufunga miaka 30 au vipi? Sasa Mr. Kim anamtania, anaambia si umesema uko tayari kuwa mke wangu, shida ni nini? Euntak anasema ndio nimekubali, lakini wewe umesema sio Goblin. Basi mtaalamu anamwambia nimekuleta hapa ili nikuache, maana kuna sehemu natakiwa kuelekea. Lakini Euntak anaonekana kuwa na wasiwasi, anamwambia niachie basi hata $10 ili kama ukinitoroka nipige simu ubalozini nipate msaada, maana najua unaenda kuonana na demu wako na hiyo ndio sababu iliyokuleta Canada. Mimi ni muelewa wala hamna tatizo, lakini nakuomba uniachie basi hata pesa kidogo. Mr. Kim anamwambia nikikutoroka unajua namna kuniita, na hiyo njia yako unaoniitia ni rahisi kuliko kwenda ubalozini. Alafu jamaa anasepa. Wakati upande wa pili leo Israeli analetewa document na maagizo yanamtaka zitafute roho zilizopotea, na mfano roho hizo ni roho ya bibie Euntak. Sasa wakiwa wanazungumza kuna watu wawili wanaingia wakiwa na ugomvi. Madam anadai kwamba huwezi kunigonga na gari alafu ukaondoka, kwanza unanuka harufu ya pombe, twende kituoni. Lakini jamaa anadai mimi sijalewa, alafu mbona wewe ni mzima kabisa unalalamika nini? Lakini hawa wawili wote ni marehemu ila bado tu hawajui. Israeli anasogea na kuwasomea kadi zao akiwaambia kwamba nyie wote ni marehemu, mmekata moto kwenye ajali ya gari. Anachukua mpaka makao makuu na kumpatia madamu ile chai na kumpa maelekezo kwamba akinywa hapa chai anasahau kila kitu. Lakini madamu anauliza kwani ni lazima nisahau kila kitu? Nataka nimchukie huyu jamaa mpaka mbinguni. Yaani hii ni hatari. Madamu anataka kumchukia mshikaji mpaka afterlife. Sasa jamaa anasema hasira za nini mama wakati tumekufa wote? Hizo chuki za kusaidia nini sasa hivi? Afu wewe mzee, mbona umempa madam peke yake moja nipatie hicho kikombe? Grim Reaper anamjibu kwamba wewe ni lazima ukumbuke kila kitu ulichokifanya, maana sio mara yako ya kwanza kumgonga mtu na kukimbia. Kumbe huyo mpuuzi ndiye alimgonga na mama yake Euntak. Sasa Israeli anamuuliza, ulishasikia simu inaitwa kwa shetani, yani jehanamu, kwenye mateso mateso mengi? Sasa huko ndio unaenda. Na ukiwa huko utakumbuka na kujutia kila kosa ulilofanya, ukiwa na maumivu milele na milele, hakuna kupoa. Jamaa kusikia hivyo acha apige magoti. Nani anataka kwenda kwa shetani? Nani? Anasema mzee mwenzangu, naomba unisamee, naomba unisamee. Lakini hii haisaidii kitu, maana marekebisho na msamaha ni tukiwa hai duniani, lakini baada ya kifo ni hukumu. Basi upande wa pili tunaonyeshwa kuwa Mr. Kim anapokuja Canada huwa anakuja kuangalia makaburi ya wafanyakazi wake wa zamani. Anamkumbuka yule bwana mdogo anayefanana Coplight na Inua, na pia anakumbuka kila siku alivyojaribu kuchomoa upanga bila mafanikio. Euntak baada ya kuona kimya anaamua kutoka kumtafuta Mr. Kim. Anamkuta katika eneo la makaburi na anasogea akidhani kwamba haya ni makaburi feki ya Goblin, kwa hiyo anatoa heshima zake. Wanatoka pale na wakiwa njiani mtaalamu anamwambia, hivi hujui kama umechelewa? Nimechelewa wapi? Umechelewa shule. Binti ndo anauliza, kwani sasa hivi ni saa ngapi huko Korea? Mr. Kim anamwambia sasa hivi ni saa 4 asubuhi. Euntak anasema, Mungu wangu, walimu wanaenda kuniua. Au tubaki huku huku Canada, maana shule yenyewe hata mimi siipendi. Lakini Mr. Kim anamrudisha Korea na wanapofika, binti anamshukuru na kumwomba samahani kama amemsumbua, kisha anaelekea shuleni. Huko shuleni sasa kinaumana, mwalimu wake anakuwa mkali sana. Anamfokea kwamba kwa nini afike shuleni saa 4, lakini kweli ni kwamba huwezi kufananisha na huku kwetu, maana huko kikiumana unakula mboko za kutosha. Basi leo Mr. Kim akiwa nyumbani anaamua kujaribisha kitu na anamwambia Israeli, nifuate, usikae karibu yangu wala usikae mbali. Anafungua mlango kuelekea sehemu nyingine, lakini Israeli anashindwa kumfuata na anapofungua mlango yeye anatokea nje ya nyumba. Sasa Mr. Kim anabaki kujiuliza kama Israeli mtoa roho anashindwa, Euntak aliwezaje? Israeli anamuuliza una shida gani? Lakini jamaa anamwambia toka, huna faida. Anauliza faida ya nini? Mbona sikuelewi wewe? Wakati anafika Inua anamuuliza, vipi mpangaji wangu, nyumba unaionaje? Hamna mauzauza yote unaona ndani? Hapo ndo jamaa anachoka kabisa. Anajiuliza nimepanga nyumba au milembe? Mbona watu siwaelewi? Huku shuleni binti anafungua mlango wa chooni anasema, nataka nikifungua mlango huu nitokee Canada.
I say. Anapofungua anakutana na Kimshin, lakini binti hawezi kumkumbuka maana amebadilika. Sasa hivi amekuwa piskali, sio bibi kizee tena. Bibi anampatia mboga na kumwambia kwamba aende nazo nyumbani akapike. Anapofika nyumbani kama kawaida, yeye ndo mpishi. Yaani hawa wanamsubiri atoke shule ndio aje awapikie wale chakula. Akiwa anaandaa chakula, mtoto shangazi yake anakuja na kumwambia mama yake kwamba Euntak anataka kutoroka kwenda Canada, maana amekuta kitabu kinachohusu Canada chumbani kwake. Shangazi yake anamwambia sasa leo nakufumua. Kumbe pesa za benki za dada yangu unazo, alafu unataka kutoroka nazo. Sasa akiwa anampiga mtoto wake anakutana na majanga. Mmoja anajikata na mwingine anapaliwa. Hii inampa nafasi ya Euntak kutoroka nje. Akiwa nje analia, upande wa pili Mr. Kim naye hapati usingizi. Anajiuliza maswali, kama anaweza kuniita bila idhini yangu, pia anaweza kunifuata katika mlango. Kwa nini anashindwa kuona upanga? Uvumilivu unamshinda, anaamua tu kwenda kumuuliza. Anapofika binti anashangaa kumuona. Jamaa anasema nimekukataza kuniitaita, ona sasa unaniita mpaka usiku. Unataka nini? Lakini kiuhalisia jamaa hajaitwa hapa. Euntak anasema hapana, kiukweli mimi leo sijakuita. Mr. Kim anamuuliza kwani hujaniwaza hata kidogo? Binti anaposhindwa kujibu, anamwambia nilijua tu umeniwaza. Ukiniwaza kama hivyo unakuwa unaniita, yani mpaka nachoka. Binti anasema basi nisamehe. Euntak leo ana huzuni kwa hata kishobo kabisa yani. Anamuuliza kwani ulikuwa unaniwazaje? Binti anasema nilikuwa na huzuni kuonekana kumbuka siku tulipoenda Canada. Na pia nikawa najiuliza kwa nini sura yako inaonekana kuwa na huzuni wakati unaonekana kuwa na pesa nyingi na pia una nguvu nyingi. Mr. Kim anaamua kumpotezea, anamuuliza kwa nini upo nje muda huu? Na Euntak anasema nasubiria familia ya anti walale ndio na mimi niende kulala. Alafu asubuhi niamke mapema kwenda shule kabla wao hawajaamka. Basi Mr. Kim anaamua kumpa kampani mpaka muda huo ufike wa yeye kwenda kulala. Kesho yake asubuhi binti anaenda kuomba kazi na leo anapata kazi. Huyu dada anayempa kazi anaitwa Ina. Basi leo usiku binti ana furaha hatari maana akapata kazi. Anaamua kumuita mtaalamu ili ampe habari njema. Anapojaribu kumfikiria anashangaa mbona haji. Anaamua kutumia ile njia ya moto. Sasa kumbe Mr. Kim muda huo ndio alikuwa anapata dina. Na jamaa anatokea anauma na mnofu. Anamuuliza, kwani huwezi kutumia hata njia ya simu kama watu wa kawaida? Lazima uniite kwa njia hii. Lakini Euntak anamwambia wewe ni wa kwangu daima na kuita muda wote ninaotaka. Sanange, yani nakupenda. Jamaa anaona hii ishakuwa tatizo na anaamua kusepa zake. Akiwa nyumbani ghafla anavamia chumbani kwa Israeli, anamuuliza, "Oya mwanangu, nimependeza?" Mr. Kim ameshaingiwa na hofu. Anahofia anaweza kaitwa alafu akawa hajapendeza. Kwa anamuuliza, mwanangu vipi, nimetupia hapa au inakuwaje? Kwa hiyo leo anamsumbua Israeli hatari. Vipi kuhusu vitabu? Kitabu gani niwe nasoma? Yaani kazi kweli kweli. Basi kesho yake asubuhi inapofika, Euntak anafika ofisini na bosi wake anamwachia ofisi, yeye anaelekea kwa mganga. Inaye moja kwa mganga kujua kwa nini apate mume wakati yeye ni piskali. Mganga anamwambia ni kweli wewe ni piskali, ila hauna bahati ya wanaume, lakini yuko mwanaume mmoja tu ambaye atakuja kwako. Huyu mwanaume huwa anavaa kofia nyeusi, ila siku utakapokutana naye kuwa naye makini, maana sio mtu mzuri. Lakini Nha anasema kikubwa wewe handsome tu, hayo mambo mengine tutajua huko mbele ya safari. Sasa Mr. Kim leo ametupia pamba kali, anasubiri kuitwa. Na kweli binti anaandaa zawadi na usiku unapofika anawasha moto ili kumuita. Anamuita, lakini anapogeuka anakutana na Israeli. Leo jamaa kaja kikazi kuchukua roho ya bibie, maana hii ni roho iliyopotea na amepewa kazi kutoka makao makuu kwamba akusanye roho zote zilizopotea. Binti anamuuliza kwa nini unaniwenga wenga sana? Mimi bado mdogo, muda wangu hujafika. Lakini Israeli anamwambia kuna watoto wanakufa akiwa na miezi michache tu, wewe una miaka 19 kabisa. Leo nimekukamata, hauna msaada. Lakini kwa bahati nzuri Goblin naye anafika. Binti anamziba macho Goblin asimuone Grim Reaper, lakini anajua kwamba watu wanaishi nyumba moja. Israeli anamwambia Goblin, huyu alitakiwa afe miaka 19 iliyopita na leo siondoki bila roho yake. Lakini Mr. Kim anamwambia thubutu, kwanza silaha yake tu inafanya radi zinapiga. Anamuuliza kwanza nani amekuomba maelezo. Alafu anaanza kuzungumza naye kiroho bila kutumia mdomo. Anamwambia najua wewe ni Israeli mtu wa roho, lakini kumbuka na wewe pia ni roho.
도깨비가 진지할 때 흘려듣.
Ukicheza vibaya na mimi nitakuharibia kazi yako. Binti anamwambia tukimbie, lakini hajui kwamba yupo na Goblin. Hawa Goblin wana nguvu sana. Kama umeangalia season ya Supernatural utakuwa unaelewa wana nguvu kiasi gani. Mtaalamu anamwambia Euntak asiwe na wasiwasi, hakuna mtu anaweza kumgusa mchumba wa Goblin mbele ya Goblin mwenyewe. Hata kama amekutafuta kwa miaka 10, miaka 100, miaka 1000 hawezi kusogea hapa. Sasa Israeli anauliza, ina maana ndio wewe? Na binti anadakia, ndio, mimi ndio mchumba wa Goblin, utanifanya nini sasa? Utanichukua au? Israeli anasema mnanifanya inaonekana kama mimi ni mtu mbaya, lakini kiuhalisia mimi nipo kazini nafanya kazi niliyopewa. Alafu anasepa. Bibi anamgeukia Mr. Kim na kumwambia kwamba nilijua tu wewe ni Goblin. Sasa kwa nini ulikuwa unanidanganya? Mtaalamu anadai umefanya vitu vingi sana vya kunishangaza, kama kunifuata kwenye ule mlango, kuniita bila idhini yangu, lakini tatizo ni moja tu. Kuna kitu mwilini mwangu ambacho mchumba wangu wa kweli anatakiwa aweze kukiona, na hapo ndo nitakuwa na uhakika kwamba ni yeye. Kwa hiyo wewe sio na uwezo kuwa mchumba wa Goblin, maana hicho kitu haukioni. Sasa haya maneno anamuumiza binti na kwa hasira anamwambia kwamba nimekuwa nikiteseka kuonana na mizimu kwa miaka yote nikiamini kwamba mimi ni mchumba wa Goblin, na wewe unadai kwamba mimi sio mchumba wako. Basi hamna shida, kwa miaka mingi nitaka kujua sura yako inaonekana vipi, na sasa hivi nimeshaijua. Kwa hiyo kila mtu ale 50 zake, kisha binti anaondoka. Anapofika nyumbani Zaya anamwambia hongera, ina maana karibia ufe, si ndio? Kwa sababu mchumba wako akichomoa panga si ndio unakufa. Lakini jamani naye kiufupi ameumia, kwa hiyo hana story na moja kwa moja anaelekea chumbani. Kesho asubuhi mtaalamu amekaa na mawazo, ghafla anaona moshi unatokeza. Anahisi binti anamuita, kumbe ni Inua anavuta sigara. Acha mwashie moto. Watu wana stress zao afu dogo analeta utani. Sasa Goblin leo ana huzuni mpaka nyumba imejaa mawingu na huko nje mvua zinanyesha hatari.
Mtaalamu anakuja anamuuliza, mbona huzuni sana, umeachika nini? Iniwa anasema anko, kama umeachika kuwa mwanaume bana, nenda kaombe msamaha. Sasa Iniwa hajui kama mapenzi yanauma bana, kinachomkuta. Hey. Inapofika usiku Yontaki anaamua kulala ofisini na hii inakuwa kama bahati, maana leo usiku Israeli anaenda nyumbani kwao kumtafuta na anamkosa. Anapotoka anakutana na Goblin, kumbe kamfuata nyuma. Israeli anamuuliza, mbona binti hayupo, umemficha wapi? Goblin anadai nilimwambia ahame, atakuwa tayari ameshasepa. Huko ofisini binti anakosa usingizi, anaamua kwenda kumtafuta yule mzimu wa siku ile. Anapokutana naye mzimu anamuuliza, mbona unanitafuta sana, unanitisha? Maana wanamuogopa sana huyu mchumba wa Goblin. Sasa Yontaki anamuuliza, ile siku uliniita mchumba wa Goblin kwa nini? Sasa anashangaa na mjibu ni mwingine, kumbe kuna mizimu mingine wametulia hapa. Sasa kuna huyu hapa mzimu mmoja ni mbibi, anaanza kumpa story. Anamwambia kila kitu kilianzia siku mama yako alipogongwa na gari na akaja kuokolewa na Goblin. Mama yako alikuwa mjamzito na wewe ndio ulikuwa tumboni. Anamsimulia kila kitu mpaka baadaye alipokuja Israeli na kuambulia patupu kwa mara ya kwanza. Sasa binti anashtuka kwamba jamaa alimuokoa toka akiwa tumboni. Sasa mizimu anamshauri, unasubiri nini? Si umuue Goblin chapchapu. Hujui kama hiyo ni fursa. Lakini akiwa anazungumza mambo haya yote, Mr. Kim alikuwa anawaangalia kwa mbali ametulia. Basi kesho yake anti anaenda alikoajiriwa Yontaki kuuwasha moto, maana binti yake jana hajarudi nyumbani. Sasa sijui kama kulala njaa, maana anamtegemea binti afanye kila kitu. Lakini anapofika anakutana na kichaa zaidi yake. Lakini anamwambia hamna shida, ngoja niongee na simu kidogo. Anasema upa, ile biashara yako kupiga wanawake bado unaifanya? Kuna mwanamke mmoja ananisumbua sumbua hapa, nataka uje umtandike, akili zimsogee. Basi anti kusikia anaitiwa wauni anakimbia. Anapofika nyumbani anaingia wauni wanaomdai. Kumbe anadaiwa pesa nyingi sana, alafu ashawaahidi wadeni wake kwamba akipata kadi ya benki ya dada yake atarudisha pesa zao. Sasa leo anataka pesa au anaondoka naye. Anasema dada yangu ana milioni 150 benki, lakini yule mtoto kaficha kadi ya benki. Naombeni mnivumilie kidogo tu nitarudisha pesa zenu. Wanamwambia hii story kila siku unairudia rudia. Tuambie anakosoma tukaifuata hiyo kadi ya benki sisi wenyewe. Anti alivyompuuzi sasa, anamwambia anakosoma. Na wauni hao wanaenda mpaka shuleni, wanamtegesha binti anapotoka shule na kumteka. Wanamchukua binti na gari mpaka polini polini. Wakiwa njiani, muuni mmoja anajaribu kuwasha sigara. Sasa binti anaamua kutumia hii chance kumuita Mr. Kim, lakini kwa bahati mbaya anafeli. Jamaa anamuuliza huyu binti vipi, maana hawaelewi anataka kufanya nini. Jamaa anamuuliza kadi iko wapi, maana anti yako anasema unayo na wewe unasema anti yako anayo. Nani mwenye kadi? Tunataka kadi tukachukue pesa zetu. Sasa wanapomhoji jamaa anamtisha kumpiga. Binti anainama kujificha na ile alama inawaka. Hii inamaanisha taarifa imefika na kupokelewa kwa mwenye mali. Wakiwa njiani wanashangaa taa zinajizima zenyewe na nyingine zinalipuka. Leo amekuja mtu mbili ndani ya truck moja. Hawa jamaa leo lazima watubu.
Never got my way.
Amekuja muuaji na mchukua roho, yani hamna complications, kama ni mbinguni au jehanamu ni leo leo. Basi recap ya episode ya pili inaishia hapa. Tukutane katika recap ya episode ya tatu. Usisahau kulike na pia kusubscribe. Katika hii hapa sina ziada, niseme see you on the next one.